Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Wahenga hawa walisemaga hayo. Sijajua walionaga nini mpaka wakatunga msemo huo, lakini sio kesi. Hata wewe pia kama unafikiri umeshaona kila kitu au umeshasikia kila kitu, basi jua kwamba kuna mengi ambayo huyajui. Hata hii nitakayokupa leo pia haujui. Kama kuna watu utawasikia wakikwambia kwamba wanatamani kwenda kuishi Marekani ili wakatengeneze maisha huko, basi waambie kuna kijana mmoja wa Kimarekani alikimbia nyumbani ili mradi akaishi porini kwenye bonge la msitu, yani kama Tarzan vile, na akaishi huko mwenyewe mwenyewe bila rafiki wala mchumba kwa muda wa miaka 27. Sasa alikula nini au alijikinga vipi na viumbe hatari? Hiyo niachie mimi. Nitakujuza kila kitu na utamjua mtu huyo jina lake ni nani. I'm the storyteller today in the building, Joakim Kakambu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha na subscribe ili uwe wa kwanza kupata vibao hivi kila siku vikiachiwa. Bila kupoteza muda, twende kwenye story yetu. Akiwa na umri wa miaka 20 tu, kijana mdogo kabisa huyu, na wakati huo alikuwa akifanya kazi ya kutengeneza alarm system kwenye majumba pamoja na magari. Aliamua kuacha kazi na kutokomea kusikojulikana ili aishi huko maisha ya ukiwa. Aliacha kazi pasipo mtu yeyote kujua, si bosi wala wafanyakazi wenzake, wote hawakujua chochote, na akasepa na vifaa vyote ambavyo alikuwa akifanyia kazi. Kijana huyu alikuwa anafahamika kama Christopher Knight, na hilo ndo lilikuwa jina lake. Knight alikuwa na maisha ya ajabu ajabu sana, kwani anasema kuwa hakuwa anapenda kabisa kuchanganyika na watu. Yaani ilikuwa akikaa na watu anahisi kuchanganyikiwa tu, anajionea kero, na muda mwingi alikuwa anakaa peke yake. Hapo ndo alikuwa ana enjoy. Sasa kama una mtu wako wa karibu ambaye naye pia anapenda kujitenga na watu, usije ukashangaa naye siku moja akakimbilia porini. Kutokana na changamoto yake hiyo ya kupenda kuwa alone, akaamua ajitenge na jamii. Akapangalia nyumbani kwao kwa mara ya mwisho, akawasha gari akatembea. Anakumbuka mara ya mwisho anaiona familia yake yalikuwa ni kupitia kioo cha gari lake wakati anaondoka. Alielekea huko maeneo ya Maine, na kazi yake ilikuwa ni kusonga mbele tu, itajulikana huko huko atakapofika. Alipitia kwenye mahoteli mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya bei rahisi ili apate angalau chochote kitu, kisha kuendelea tena na safari yake. Na anasema alifika mahali akaitupa funguo ya gari aliyokuwa nayo na akaamua kuukanyaga sasa kwenda kwenye miti huko ndani ndani kabisa, na hakuwa na ramani wala dira. Kikubwa alichokuwa nacho ilikuwa ni hema tu, lakini hakuwaza kabisa kuhusu hilo. Mawazo na simanzi kubwa ilikuwa kwa familia yake sasa. Waliwaza sana kijana wao yuko wapi. Wakatafuta usiku na mchana, lakini wapi? Na kinachoacha njia panda ni kwamba gari na funguo ambavyo aliondoka navyo vilipatikana, lakini yeye hayupo. Sasa atakuwa amekumbwa na nini? Lakini familia yake iliendelea kujipa moyo kwamba atakuwa ni mzima tu, ila ndo hivyo, hawajui yuko wapi. Knight yeye anadai kwamba sababu ya kuacha gari na kutembea ni kwa sababu gari hilo liliisha mafuta na kituo cha mafuta kilikuwa mbali mno, hivyo gari lisingeweza kumsaidia tena. Akaona atembee tu, itajulikana mbele kwa mbele. Na anasema sababu iliyomfanya aondoke nyumbani na kwenda huko maporini, hata yeye mwenyewe amewahi kujiuliza mara nyingi, lakini akakosa majibu kabisa. Na anasema hakuwa na mipango yoyote wala hakuwa anafikiria chochote kile. Yeye alichokuwa anakijua ni kwamba anasepa na hakuna chochote kile ambacho alikuwa anakiwaza. Alibeba baadhi ya vifaa vya msingi kwa ajili ya kambi, chakula kidogo pamoja na baadhi ya nguo. Christopher Knight anasema alikuwa anaelekea kusini zaidi, na aligundua hilo kutokana na kuona mawio pamoja na machweo ya jua. Chris alivuka mabwawa kadhaa kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Alivuka miteremko mikali mno, na wakati mwingine ikabidi avuke kwenye matope ili aweze kusonga mbele. Aliweka kambi kwenye baadhi ya maeneo kwa muda wa kama wiki hivi. Baada ya hapo safari iliendelea tena, yani mpaka afike huko ndani ndani kabisa. Na katika kipindi hiki alikuwa anateseka sana na njaa, na hakujua atatoboa vipi kwenye masuala ya msosi, kwani hakukuwa na miti ya matunda na baadhi ya matunda huja kwa msimu tu. Hivyo bila kuvua samaki au kuwinda, binadamu huwezi fika popote pale, lazima njaa ikumalize. Na kipindi hiki Christopher anakiri kwamba ni ngumu sana kwa binadamu kuishi peke yake, Kwani kuna muda huhitaji msaada kutoka kwa wengine, kwani binadamu hutegemeana. Katika safari yake hii ikamfikisha mpaka maeneo ya Maine, ambapo ilikuwa karibu na makazi ya watu, na huko alikuwa anawachora tu wenyeji wa maeneo hayo ili mradi aweze kualia timing. Timing hii ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuwavamia majumba yao usiku wa manane kwa ajili ya kuwaibia msosi. Usifanye mchezo na njaa bana. Sasa Knight alikuwa akienda sana kuwaibia kipindi cha mvua, kwani kwa kipindi cha mvua wenyeji wa maeneo hayo hutoka kwenye makazi yao. Hili alishalichunguzaga sana, na kwa usiku alikuwa akitembea siku ambazo mbalamwezi ilikuwa inatoa mwanga wa kutosha. Lakini kwa kipindi fulani akawa tayari ameshashtukiwa na alikuwa anatafutwa na polisi. Hivyo akawa anajichunga sana na hakuwa anatembea barabarani endapo atasogea kwenye makazi ya watu. Na hata akisogea maeneo hayo basi huwa anakata nywele zake angalau akikutana na mtu asimshangae na kumuona kiumbe wa ajabu, kwani alikuwa akiishi huko msituni kwa miaka na miaka. Na cha kuzingatia zaidi ni kwamba akielekea karibu na makazi hayo ya watu ilikuwa lazima atupie na kupendeza. Kuna baadhi ya familia walikuwa hawashindi kwenye nyumba zao mpaka weekend. Hivyo watu hawa alikuwa akienda kuwaibia. Kumbuka alishachunguza kwa muda mrefu sana maeneo hayo, na alikuwa na saa yake ambayo ilikuwa inamsaidia kwenye majukumu yake ili asipoteze sana muda akiwa eneo la tukio. Na mara nyingi alikuwa akipitia mlangoni au madirishani, na kuna baadhi ya makazi yalikuwa yanaachwa wazi bila kufungwa. Haya ndio ilikuwa gashere. Na baada ya kuiba alikuwa analock madirisha kisha anatokea mlangoni, na mlango akawa anaulock pia. Yaani wezi wasije wakaingia wakaiba ndani kwa watu wakati yeye katoka kuiba. Knight aliwekewa mitego mingi sana ya kumnasa, lakini aliikwepa. Sana sana aliweza kutegua alarm systems na kutoa memory cards kwenye kamera. Hii ni kwa sababu alishafanyaga kazi hiyo akiwa na miaka 20. Aliwacha hoi sana maaskari, kwani alikuwa na nidhamu ya kipekee sana katika wizi wake. Kwanza, hugundui wala kumbamba. Pili, hutegua lock zote na kuingia ndani. Nakumbuka alikuwa anaiba kidogo sana, yani kama hana tamaa vile. Anaweza akakuta vitu vingi ila anachukua vichache mno. Na Christopher anasema kwamba kwa muda wote ambao alikuwa akiingia kwenye majumba ya watu alikuwa akihisi haya mno, kwani alikuwa anajua kabisa anachokifanya si sahihi, lakini hakuwa na namna. Alikuwa akiingia kwenye nyumba moja kwa moja anaelekea jikoni kutafuta vile vitakavyomfaa. Aliiba mabetri pamoja na vitu kadhaa vya muhimu, na akiwa eneo la tukio hakuwahi kabisa kuwasha taa, ila alikuwa na kitochi chake chenye mwanga mdogo, na ndo hicho kilikuwa kinamsaidia katika kazi zake. Wahenga wale wale waliosemaga ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, pia wakasemaga hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hatimaye Chris akakamatwa na akapelekwa kituo cha polisi. Huko akafunguliwa mashtaka ya wizi pamoja na uvamizi. Hii ni baada ya kuwasumbua kwa muda mrefu mno. Na kwa kipindi ambacho alikuwa jela, wanahabari wengi sana walitaka kwenda kumfanyia mahojiano, lakini haikuwa rahisi. Lakini siku moja mwandishi mmoja alipokubaliwa kumhoji, basi Christopher Knight alielezea kila kitu kuhusu maisha yake yote aliyokuwa akiyaishi kipindi cha msituni. Akafunguka kila kitu. Na ndiyo maana leo hii tunajua maisha aliyokuwa akiyaishi Christopher Knight kipindi ambacho alikuwa porini. Hayo ndo maisha aliyokuwa anaishi Christopher Knight kwa kipindi chote ambacho amekuwa msituni, ambako alikuwa akiishi maisha ya kitawa. Je, unafikiri alikuwa sahihi au alifanya maamuzi ya kipuuzi? Mimi sijui na kuacha nalo hilo. Mimi ni Joakim Kakambu, the Storyteller, na hii ni Infostand. Ukiona nimerudi tena, basi jua kwamba nimerudi na kitu kipya. No more. Bye bye.